Muona yeye anakuambia Yanga kufungwa sawa, tumekubali. Mwana Yanga akili yake yuko kwa si mwingine, namba 9 kutoka wapi? Hapa Yanga. Nani huyo hapa? Dube. Dube. Ndio kila mwana Yanga anafurahi. Mimi binafsi leo mimi unavyoniona nimempigia Pamela Bikra, nimwambia Pamela mdogo wangu na kuozesha kwa Dube, na natakeni wapeni salamu wanawake wote wa Bongo Flava, Bongo Movie, wakimwona mchezaji anatamba anakuwa mzuri, wanaanza kumtaka. Honyo Shilole na Shilole anaga hayo mambo. Hamisa honyo mzizi kukuta na Dube mtu yoyote na kukata kichwa, afu hicho kichwa nakipiga penalti, nakipiga na adabu. Naombeni Dube awekewe ulinzi, apewe na pisto. Hakuna mchezaji kama Dube.
Haya magoli yako kwa shetani, ukumbuke mwandishi habari, magoli yote ambayo leo Duge, si Duge, si Duge, mwenyewe Duge sasa. Yule Duge mimi sijui jina lake. Jina lake mimi sijui. Anaitwa si Duge, si Dube. Yule Dube magoli yote aliyofunga ni magoli ya uganga. Ni magoli ya nini? Ya uganga. Sawa. Magoli yote aliyofunga ni magoli ya uganga. Sio mazuri. Niwaambie kitu kimoja, Yanga ni sawa tu na pombe ya ngomani. Yanga ni sawa na pombe ya ngomani. Mtu yote anaenda kujichotea. Leo Yanga wameshinda, wana pointi 3 leo Yanga leo. Lakini ukiwauliza, je, muulize shetani, shetani, una la?
Kaka, ngoja.
Ngoja, una la?
Ngoja nakupa mic.
Una la?
Nampa namaliza.
Una la?
Nakudondosha mic. Narudieni wana Yanga.